Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, timu ZARI pamoja na timu HAMISA wameshikana nisema barabara kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote.
Ya Mama Dangote. Kwa kila mtu anatoa la kwake.
Sasa kila mmoja anatoa la kwake, watu wana hasira, na mada kubwa ni kwamba kuna shabiki hapa mmoja amejitokeza na kusema kwamba Mama Diamond, kwa sababu Mama Diamond ameposti picha ya NJ mtoto wa TANASHA katika muonekano mpya wa kusuka nywele.
Watu wana hasira bana. Ya NJ Naseeb Junior.
So kuna shabiki mmoja akajitokeza akasema kwamba Mama Diamond, kwa nini umposti mtoto wa HAMISA wakati na yeye ni mjukuu wako? Kama tofauti ni zenu, kwa nini kama tofauti yani, kwa nini mnamhusisha na mtoto wakati tofauti ni za wazazi nyie?
Mnamhusisha na mtoto.
Sasa kwa kweli watu wamevaana hapa, kila mmoja ameongea la kwake, unaona.
Kila mtu ameongea la kwake. Kweli.
Au hapa anasema kwamba tusioyajua vyema jamani, tukaeni kimya. Ukiona bibi kagoma kumposti ujue ni ujumbe tosha. Utajuaje kama kweli ni mtoto wa Mondi? Bibi anawapenda ujukuu wake, lakini jiulize kwa nini kagoma kwa Dylan?
Ye kama mtu mzima. Kwa inabidi na nyie sasa sisi ambao ni watazamaji, unabidi ujiulize mara mbili mbili. Hivi kwa nini lakini? Na kwa nini watoto wengine anaonekana anawapenda? Lakini kwa nini hapa yeye?
Kwa nini huyu?
Kwa nini huyu hapa? Yaani inakuwaje kuwaje? Kwa sababu tukiweza kusema kama labda ni tofauti ya HAMISA na Mama Dangote, mtoto angekuwa anamposti. Unaona? Kwa sababu huenda hata pia kina TANASHA huenda wanaweza kawa anapostiwa mtoto wana tofauti.
Lakini wao wana tofauti.
Umeona? Kwa lakini mtoto yeye angeendelea kupostiwa, basi huenda kuna kitu kama Uncle Shamte alisema kwamba hivi mnazijua damu za Diamond nyie? Au niseme hapo mzimie, kila mtu azimie. Nani azimie? Mimi nizimie je Uncle Shamte? Uncle Shamte anatania. Lakini mimi nizimie kwa sababu kaposti watoto wa Diamond, damu za Diamond.
Huyu hapa anasema kwamba huyo baba yake yuko Kenya, mtoto wa HAMISA, mnamlazimishia nini Mama Diamond? HAMISA hiyo mimba alimwegeshea tu Diamond, lakini huyo mtoto baba yake ni Mkenya. Kwa hiyo msimlazimishe Mama Diamond amposti damu ambayo sio yake. Mwingine anasema kwamba wewe dada, ongea mengine, ulishapima damu ya mtoto wake, ila nyuma ya pazia hatujui, ila mtoto ni wao. Kwamba dada kaa kimya, ulishagapima damu ya mtoto wake, nyuma ya pazia hatuyajui ya nyuma ya pazia, lakini ni mtoto wao.
Kaa kimya. Ni mtoto wao. Kweli.
Sasa kwamba kwanza yuwafanana na watoto wa Jagwa, kwamba eti mtoto yule anafanana na mtoto wa Jagwa kabisa, especially for anasema ile forehead.
Na mtoto wa Jagwa.
Anasema kwamba forehead zao ziko sawa kabisa. Anasema kwamba huyo kama angekuwa mtoto wa Diamond na DNA imefanyika ikapitishwa ni wake, HAMISA angekuwa anatembea na hizo result na kwa kila media platform angeonesha haswa. Anasema kwamba yani vile mama alivyosema ukoo umejaa, basi angeenda kwenye media zote na kuonesha hizo results za DNA.
Da. Ni moto
Kwamba ingekuwepo majibu HAMISA angekuwa anaenda anaonesha.
kama yangekuwepo. Manake ingekuwa kidhibitisho kwamba mkiongea hivi hata na posti. Inawezekana lakini kwamba unaweza ukamwongea sana, sasa hivi mbona tunaongea sana, ukaamua udhibitisho ukaposti kwamba ise hapa ndo majibu.
Huyu hapa anasema kwamba Jagwa hajakataa ukoo wake, mbona mwalazimisha kuposti? Mange pia ana peji, wanaweza wakamposti kule. Sasa kwamba mnavyomsakama Dylan, mbona yule mziwanda wa Uganda anafanana na kwamba anafanana na hayati na hamsemi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mnamwongea sana wakati Nillan anafanana na Ivan.
Nillan anafanana na Ivan.
Tayari sana.
Sasa kwamba sijakataa kwamba kwa kumchukia HAMISA, ila mtoto anakosa gani? Mtoto ndo alilala kwenye hicho kitanda. Mama Dangote, naomba mposti mtoto.
Tanda akizai haramu.
Sasa kwamba mbona mnaingilia maisha ya watu hivi? Familia zenu hazina ugomvi, yatakwisha na wataishi vizuri. Kikubwa tuwaombee, sio kuwalaumu.
Walaumu. Kweli.
Sasa kwamba ni moja ya rahana Eti rahana ni mmoja rahana au ni anasema kwamba ni mmoja rahana alivyokimbiwa na bwana, sasa analipiza.
Ya laana.
Okay, sasa analipiza kwa ujukuu wasio na hatia. Eti kwamba eti Mama Diamond Sasa kwamba nani alikwambia uamini?
Mama Dangote ni moja ya laana.
It's my opinion. Kwani wewe ni kipofu? Mtoto anakaa Wajagwa, ndio anasema kwamba hiyo ndio akaunti yake, nenda mbio ukaangalia mwenyewe. Sijui ana maana gani we. Kuna sasa kwamba nyinyi wenye mnajua Mungu sahihi, mbona huyo Hamisa hakumwambia kwamba hakumwambia mambo ya Mungu wakati alilala kitanda cha mwanamke mwingine na baadaye akaposti? Stop being hypocrite. Eti sijui Mama Mondi haendi mbinguni. Trust me. Anasema kwamba kama mama ataenda motoni watakuwa pamoja na Hamisa kwa kikango kimoja. Umemuelewa huyo?
Nimemuelewa kwamba mnamuongelea tu si mambo ya Mungu wakati yeye alilala kwenye kitanda cha ZARI na afu akaposti.
Sasa nani hapo, nani hapo Ambaye hata iona mbingu?
Nani ambaye ni msaliti? Kwamba kama mama atapigwa moto basi watakuwa wanapigwa moto wote.
Sasa kwamba kumbe wewe utetei haki ya mtoto, unatetea haki ya kitanda na mama mkwe.
Lazima kama utetea mtoto apostiwe. Hatari sana. Kwa hiyo siku hizi kupostiwa tu ndio tosha.
Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba hata kama kusoma hatujui jamani, hata picha hatuoni, mtoto sio wa Diamond.
Yaani watu wanaongea ndugu yangu. Yaani mtu anaamua kabisa kusisitiza. Wakati hadi wazazi waje waongee basi hata mmoja. Ndio tutaamini kweli huyu hapa mtoto sio wa Mondi.
Umeingia sasa kwamba mwacheni bibi tafadhali, wewe kamposti Dylan, msimsumbue shosti wetu mpendwa.
Huenda atakuja mposti kwa sababu kama NJ tu tulikuwa tuoni Diamond anaenda comment kule, alikuwa kidogo amekaa miezi kadhaa hatujaona kitu. Lakini sasa hivi tunaona mambo yameanza kurudi burudani. Kwa maana yake ni issue ni kwa zamu. Kwa hiyo washangaa Hamisa hapa mtoto wake mambo yalikuwa burudani, tunaona tena kama familia. Kwa hiyo watu msiongee sana, tuwe na mipaka. Unaweza kuongea ukaje kumbuka baadaye.
Kumbuka.
Ukaona Diamond anakula bata na mtoto wake anaogelea yupo swimming. Umeona? Kwa hiyo lazima kidogo watu muwe na mipaka, msiingie ndani zaidi.
Huyu anasema kwamba mbona mimi Matunguli mtoto wangu amumposti jamani, Matunguli atajinyonga zone.
Kwamba mimi eti mimi Matunguli mtoto wangu amposti. Wala wapi? Matunguli si hiyo, sikia sauti inataka kwenda kwa mganga. Si ndugu yangu, si ni ya nani hiyo mdada huyo anaongea. Kama nataka nikiwa naongea tu anisikilize moja kwa moja hata asiulize nini. Nikisema tu nataka nyumba ghorofa 8 chap mara moja. Yaani nikisema nataka B, yani ni kuchotewa chap. Mwisho wa siku mwanaume anisikilize.
Ila wanawake bwana. Mimi sisemi kwamba ni Hamisa, lakini wanawake wanawake wenye maana ile voice haijulikani.
kwa sababu ile
Lakini wanawake wa hivyo wapo, au sio?
Yeah, wapo wengi sana. Yaani mtu anakaa kabisa anaenda kwa mganga, naona yule ana pesa. Lakini sasa kile ninapomuona ni bahili, mganga naomba umlegeze. Mganga naomba umlegeze. Kwa ndugu yangu nalegeza vya hatari. Mtu anaanza kusema akisema sasa huyu ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo mimi nimeshamlegeza. Kajaribishe tu leo. Mume wangu naomba 50,000. Ya nini? Na sita kidogo dawa haijashika. Okay, anakopa anaanza tayari hapa dawa nimeshamlegeza. Kwa kinachobaki tu ni kwa mwendo wa kutetemesha. Nataka leo ulale chini. Usijali mke wangu, mimi nalala, nishazoea kwanza chini ni baridi napenda sana. Kumbe ni dawa ndugu yangu.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.